Je, unafahamu kuhusu undani wa ujenzi wa daraja la Mto Pangani na barabara ya Bagamoyo, Makurunge, Saadan na Tanga Pangani? Ujenzi wa daraja hili, daraja la Pangani lina urefu wa mita 525 likiwa na upana wa mita 13.55 yenye mgawanyiko wa mita 8 kwa ajili ya magari, mita 4 kwa ajili ya watembea kwa miguu na kingo imara zitakazowekwa pembezoni mwa daraja. Mradi huu unagharimu takriban bilioni 82 likiwa na sifa moja kubwa ya kuunganisha Kenya, Tanga pamoja na Bagamoyo na hivyo kuwa daraja na barabara muhimu katika kusisimua uchumi na maendeleo ya jamii pembezoni mwa miradi hii. Daraja hili limewekwa jiwe la msingi na Rais Samia Suluhu Hassan ambapo yupo kwenye ziara ya kikazi mkoani Tanga.
Na jambo kubwa pale lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja lile la Mto Pangani, lakini pia na barabara yenye kilomita 256. Na kwa nini tumefanya kazi ile? Tumefanya kazi ile kwa sababu tunataka uchumi wa Pangani ubadilike, lakini pia tuna dhamira ya kuiunganisha Tanga na mikoa kadhaa au shoroba kadhaa, kanda kadhaa za kiuchumi. Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo.
Waziri wa Ujenzi anatuambia nini kuhusu daraja hili?
Daraja la Pangani likiwa ni moja katika hayo madaraja makubwa. Hili daraja lina urefu wa mita 525 sawa na viwanja 5.25 vya mpira wa miguu. Mheshimiwa Rais, pamoja na daraja hili mtaalamu ameeleza zitakuja hapa kilomita 25 kama maungio ya hili daraja. Mheshimiwa Rais, daraja hili litaambatana pia, umetuagiza tuweke taa za kutosha, na hili agizo ulinipa ukasema kwamba unataka katika kila barabara tunayojenga katika taifa hili taa ziangaze, nuru iangaze. Na hapa Pangani nuru ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inakwenda kuangaza. Daraja linawekwa taa, jumla ya taa 240 zitakaa hapa darajani, na mji wa Pangani peke yake utakaa jumla ya taa 200. Ukijumlisha hizo zote inakuwa 440. Mheshimiwa Rais, vitabu vya dini vinasema aljazaa'ul ihsani illa al-ihsani, kila jambo linalofanywa kwa hisani na Watanzania watakulipa ihsani. Kama haitoshi, kilomita 2031 zinaendelea kujengwa, ziko katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hizi za kutoka Bagamoyo kule Makurunge, Mkange, Tungamaa, Pangani mpaka Tanga, barabara ambayo inakwenda kusave majimbo matano: jimbo la Bagamoyo, jimbo la Chalinze, jimbo la hapa Pangani na jimbo la Tanga. Na waheshimiwa wabunge wa maeneo haya yote kuanzia kule Bagamoyo kwa Mheshimiwa Mkenge, hapa kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na hapa Pangani kwa Mheshimiwa Aweso, na pale Tanga kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wamekuwa wakiipigia kelele nyingi sana barabara hii.
Na je, kwa upande wake mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta anazungumziaje hili?
Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Mkange Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 256 ikijumlisha na daraja la Pangani lenye mita 525. Mheshimiwa Rais, hivi punde umeweka jiwe la msingi la sehemu ya kutoka Mkange Pangani hadi Tanga yenye urefu wa kilomita 170.8 pamoja na daraja la Pangani lenye urefu wa mita 525. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni sehemu ya barabara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayounganisha nchi mbili zetu za Tanzania na Kenya katika ukanda wa pwani ya Mashariki.
Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali unayoiongoza na umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani yenye kilomita 50 na kampuni ya Chiko, yani China Henan, inajenga barabara hii kwa gharama ya shilingi bilioni 118.7 na utekelezaji wake umefikia asilimia 75. Sehemu ya pili ni ujenzi wa daraja la Pangani lenye mita 525 na barabara zenye urefu wa kilomita katika mji wa Pangani na barabara za maungio ambazo mpaka sasa ziko katika hatua nzuri, na kampuni ya China Lichao ikiwa inasimamiwa na kampuni ya usimamizi ya Lea ndio zinajenga daraja hili kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 107. Hatua ya utekelezaji mpaka sasa ni asilimia 53. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Rais, ni ujenzi wa barabara ya Mkange Mkaja Tungamaa yenye kilomita 95 ikijumuisha na barabara unganishi za Kipumbwi na kampuni ya CR15 China Railway ndio inatekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 123 ikijumlisha na gharama za usimamizi, na hadi sasa ujenzi umefikia takriban asilimia 46.
Taarifa hii imeandaliwa na Samuel Swai na kusomwa na mimi Shununa Haji.